Hujambo, hii ni Mtungini Open Online Media ikikuletea taarifa kamili za kitaifa na kimataifa. Karibu katika dirisha la habari ambapo tunakuletea taarifa muhimu kwa undani, kwa uhalisia bila kupotosha. Mimi naitwa Erastus Andrew. Haya ndiyo yaliyojiri kwa sasa. Hatimaye wakazi wa kijiji cha Puni wamepata suluhisho la changamoto za kukosa maji katika maeneo yao baada ya mkuu wa wilaya ya Shinyanga kutembelea kijiji hicho na hatimaye kutatua kero hiyo. Awali wakizungumza katika mkutano wa hadhara, baadhi ya wakazi wa eneo hilo walizungumza kuhusu kero hiyo ya maji ambayo imewakabili kwa kipindi kirefu na kusababisha usumbufu mkubwa hasa kwa wanafunzi wa maeneo hayo.
Hii si shule ya Olevo, hii haina maji na pia haina umeme. Wakati tunakusanya watu kutoka mikoa mbalimbali na maji wakati huo yanapatikana hapa tu Buyubi kupita kwenye bomba la Mchina kutoka Ziwa Victoria. Inachukiza. Tuna A-level hapa, lakini hiyo shule ya A-level haina maji. Watoto tunawapokea kutoka Kilimanjaro, Arusha, Bukoba, wanachukua maji kutoka kwenye visima vya watu binafsi kijijini. Ni kwa
Mimi nilikuwa nazungumza na meneja wetu wa RUWASA kwamba nyinyi tunawaingiza kwenye miradi shikizi. Miradi shikizi ni miradi ya namna gani? Ni miradi inayotokana na mradi wa Tumbe Package, na nimefanya hivi katika kata nyingi sana. Yaani ninapozungumza na nyinyi hapa, maji ya Ziwa Victoria yameletwa kwenye kata fulani pale, lakini mimi nakaa na wataalamu tunayavuta sasa kwa mradi wetu wa ndani, tunayavuta kuja kwenye kata nyingine ya jirani. Ndicho tunachofanya na ndicho ambacho nimekubaliana na meneja wangu wa RUWASA kwamba tunakifanya katika hili eneo. Bahati nzuri mradi wa Tumbe Package ulikuwa umekwama. Kwa juhudi kubwa ambazo nilishirikiana na Mheshimiwa Ahmed.
Jaji Mkuu wa Tanzania George Masaju amewahimiza wafanyakazi nchini kuendelea kufanya kazi kwa bidii, ufanisi na nidhamu, akisisitiza umuhimu wa haki kazini kama msingi madhubuti wa kufikia dira ya maendeleo ya taifa 2050.
Kwa sababu wakati fulani tulifika sehemu akiwepo kiongozi anayewahimiza watu kufanya kazi, watu wengine wanamchukia, wanasema huyu ni mnoko. Lakini mnoko namna gani? Wewe umeomba kuacha kufanya kazi, kafanya kwa wajibu wako. You have got to deliver. So nobody did coerce you into this particular employment. You just applied yourself. Na katiba yetu hii inakataza ajira za kulazimisha.
Na katika upande wa kimataifa, katika tukio la kusikitisha, shambulio la anga lililofanywa na jeshi la Israel katika hospitali ya Al-Shifa iliyopo Gaza limeua wanahabari watano miongoni mwa watu 20 waliopoteza maisha yao. Hospitali ya Al-Shifa, kituo kikuu cha matibabu katika ukanda wa Gaza, inahudumia maelfu ya wakimbizi na waathirika wa vita. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa hospitali hiyo, Mohamed Abu Salmia, shambulio hilo lililenga uwanja wa hospitali ambapo wanahabari walikuwa wakifanya kazi na kusababisha maafa makubwa. Shambulio hili linakuja wakati ambapo hospitali nyingine katika ukanda wa Gaza, ikiwa ni pamoja na hospitali ya Indonesia, zimekumbwa na mashambulizi ya anga na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ya afya. Mashirika ya kimataifa yamesema kuwa mashambulizi haya yanakiuka sheria. Wakati huo huo, jumuiya za kimataifa inaendelea kutoa wito kwa kusitishwa kwa mapigano na kuanzishwa kwa mazungumzo ya amani ili kumaliza machafuko yanayoendelea katika eneo hilo. Na tumalize upande wa kibiashara. Serikali ya Afrika Kusini imeanzisha mpango wa kuruhusu makampuni binafsi kushiriki katika usafirishaji wa mizigo kwa kutumia reli, hatua ambayo inatarajiwa kuboresha sekta ya usafirishaji ambayo imekuwa ikikwama kwa muda mrefu. Mpango huu unaanza kufuatia changamoto za muda mrefu zinazohusiana na kampuni ya serikali ya Transnet ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikishughulikia usafirishaji wa bidhaa nyingi muhimu nchini. Baada ya ucheleweshaji wa mizigo na ucheleweshaji wa malipo kwa wajasiriamali, serikali imeona haja ya kuruhusu ushirikiano kati ya sekta binafsi na umma ili kuongeza ufanisi na kupunguza ucheleweshwaji katika soko la ndani na la kimataifa.
Kulingana na taarifa kutoka Wizara ya Usafirishaji, makampuni 11 yamechaguliwa kushiriki katika mpango huu. Kampuni hizi zitaanza kusafirisha bidhaa kama makaa ya mawe, madini ya chuma, sukari na bidhaa nyingine za viwandani. Na kwa taarifa hizo tunahitimisha matangazo ya habari kutoka Mtungini Open Online Media kwa leo. Shukrani kwa kutenga muda wako kuungana nasi. Kuage kwa sasa, usiku mwema na uwe na amani.